Hatimaye dakika 90 zimemalizika hapa katika uwanja wa New Amani Complex katika visiwa hivi vya Zanzibar, na sisi Simba Sports Club mnyama tumempelekea pumzi ya moto Jamhuri. Dakika 90 zinamalizika akiwa mikono nyuma, akitoka akikalia chuma moja kwa bila. Bao la ushindi na bao la pekee katika mchezo huu wa leo likifungwa na Mkongomani Jean Otos Baleke ambaye ametupeleka katika hatua ya nusu fainali. Huyo ambaye tunakutana naye kwenye nusu fainali ajiandae, ubingwa msimu huu tunaotaka. Lakini pia nipo na mashabiki ambao kila mmoja ataeleza hisia zake. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Adela.
Adela. Wewe wa huku au wa bara?
Mimi wa Dodoma.
Umetoka Dodoma mpaka hapa?
Dodoma babu.
Ah, niambie umeenjoy hujaenjoy?
Yaani sana, yani nimeenjoy sana.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha sana leo?
Simba wanacheza vizuri kiukweli. Sana.
Nikikwambia mchezaji gani amekufurahisha leo utamtaja?
Namtaja.
Nani?
NGOMA.
NGOMA.
Na MIQUISSONE.
Na MIQUISSONE.
Yani wameniweka rohoni, yani nimefurahi sana.
Ah, una baya. Bwana, mambo vipi?
Poa kaka, Fresh.
Kama kawaida. Unaitwa nani?
Unyama mwingi, naitwa Abdalla.
Abdalla.
Yes.
Tushafuzu, tuko nusu finali. Singida anatoka.
Basi Singida uhakika tunampiga. Hapa ni uhakika kabisa, yeye ajiandae kisaikolojia, wajomba zake washaondoka wametangulia, yeye atafuatia. Hilo ajiandae nalo kabisa.
Pumzi ya moto tunampelekea.
Pumzi ya moto.
Hauna baya. Bwana wewe, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Sana.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Steve.
Steve, mechi ya leo nini ambacho kimekufanya umeenjoy sana?
Nimeona Konde Boy kacheza vizuri sana, NGOMA yuko vizuri. Performance yote ilikuwa iko sawa kabisa yani.
Kwa mpira ambao umepigwa leo, kombe tunachukua hili
bila sababu. Yani hakuna sababu ya kutuzuia. Yani mpaka sasa hivi timu zote tunaona, ila Simba unaona mpira unachezwa, unajua kuna watu wako kazini.
Unasema kweli?
Kabisa.
Basi jiandae kushangilia ubingwa.
Haina shida, kama kawaida.
Mambo?
Mambo poa, si wewe?
Mzima.
Mimi mzima.
Umefurahi?
Sana, nilikwambia.
Niambia. Nini kimekufurahisha?
Huyu NGOMA huyu atawaua watu na atawauzi.
NGOMA sio level zake nini?
Watoto wadogo tu hawa bwana. Sema tu yani wameona tu waachie kagoli kamoja hao.
Haya bwana. Haya, tuambie sasa mechi ya nusu finali Singida anatoka?
Kwanza Singida tunataka tumpige kipigo cha mbwa koko. Tunataka wale mashabiki ambao wako dunia nzima. Kuna Waitali wameshanipigia simu, watakuja kwenye hiyo mechi.
Mwitali mwingine huyu hapo.
Nimeshaongea nao, wakaniambia tupo live tunakuja. Sawa. Nikasema benchi la Urusi lazima City niwawekee. Wanakalia viti vyekundu. Tunataka tuwapige kipigo cha mbwa koko.
Hauna baya. Bwana, mambo vipi?
Poa, kama kawaida.
Kama kawaida.
Fresh.
Uko fresh?
Kama kawaida.
Mpira umekufresh sana leo?
Sana sana, nimeenjoy mwanangu.
Kwa ambavyo umeona mpira ulivyopigwa leo na ambavyo umepigwa kwenye mechi ya mwisho, ambavyo umepigwa kwenye mechi ya Singida, tunakutana naye tena Singida Fountain Gate. Tunamnyoa kwenda finali?
Kama kawaida mwanangu.
Kama kawaida?
Kama kawaida.
Hauna baya. Mwanangu, mambo vipi?
Mambo poa tu.
Uko fresh?
Unyama mwingi.
Umeenjoy?
Yaani sana tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Jeremia kutoka Kianga hapa.
Kianga ndo wapi Jeremia?
Mwanangu Kianga maeneo ya Mwela Mwela huko, mambo ya hapo ya Amani hiyo.
Hapa hapa visiwani lakini.
Ya.
Chama linachukua ubingwa?
Yaani hapo kama kawaida. Yaani haina mbambamba hiyo.
Enjoy.
Sana.
Haina noma. Bwana, hizo ni hisia mbalimbali za mashabiki wa Simba wakizungumza kwa niaba ya wale wote ambao wametokea katika uwanja huu wa New Amani Complex. Na hizo ni hisia za baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa New Amani Complex, na kila mmoja akizungumza hisia zake kwa kile ambacho amekiona, kwa kile ambacho kimemfurahisha na nini ambacho anatarajia kwenye mchezo unaofuata. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa visiwani Zanzibar. Usiache kufuatilia na kuangalia Simba TV. Wanangu, mmeenjoy?